Naivasha wanahangaika baada ya nyumba zao kusombwa na maji. Hii ni baada ya mvua kubwa inayoendelea katika sehemu hiyo kuongeza kiwango cha maji katika ziwa Naivasha.
Katika mtaa wa Kihoto ulioko kando ya ziwa Naivasha, familia zaidi ya 1,000 zinataabika. Nyumba zao zimezama na kusombwa na mafuriko ya ziwa Naivasha. Mafuriko hayo yameathiri shule, makanisa na vyoo, hali ambayo inawapa dhiki wakazi wakihofia mlipuko wa maradhi yanayoenezwa na maji chafu kama vile malaria na kipindupindu.
Maji imetuadhiri juu sasa maji imetukuta mpaka kwa nyumba. Hatuna pesa ya kuhama juu hatukuwa tumejipanga. Tunashindwa sasa tuelekee wapi. Saa hii tunaomba tu wahisani wema watusaidie tu kwenye tunaweza tukaenda kukampia, kwa sababu mpaka choo zimejaa maji kama mnavyoona, maji iko kila mahali.
Maji imeathiri, manake hata choo hakuna. Mahali ya kupita hakuna, nyumba zimejaa tayari, zimejaa 90% zimejaa maji ndani, na hiari watu wengi wajapata mshahara. So tunalilia serikali ama wawekezaji kama wataingilia jambo hili, naweza kutusaidia ili tuweze at least kujimudu hata kama ni mwezi mmoja.
Serikali sasa ikiazimia kuwahamisha wanaokaa kando ya ziwa Naivasha ili kuepuka janga, kwani mvua inazidi kunyesha na maji ya ziwa yanaendelea kuongezeka. Ripoti ya usorovea inaonyesha kuwa nyumba nyingi eneo hili zimejengwa maeneo ya mipaka ya ziwa Naivasha.
There could be a few areas where it's a natural maybe consequence, but there are also those who have claimed land, have given themselves or have tried to get land from the lake. Sasa lake ikikuja ichukue shamba yake ama ardhi yake, sasa utauliza DCC akufanyie nini?
Kikosi maalum cha asasi mbalimbali kitaundwa ili kuweka mipango ya kuwahamisha wakazi wote walioathirika. Abdi Samed Mahmud, Runinga ya Citizen.